Kupitia kwenu nipende kutoa ujumbe kwa Watanzania juu ya kupenda vya kwetu. Tupende kitu kinachoitwa Made in Tanzania, yaani bidhaa na huduma ambazo tunatengeneza sisi wenyewe wa Tanzania. Nchi zetu za jirani wamepiga hatua kubwa sana kwenye hili. Yaani baada ya kusubiri serikali iweke udhibiti kwenye mipaka, njia za panya, bidhaa ambazo zinakuja nchini, Watanzania ni waombe, tukipenda cha kwetu, kwa kufanya hivyo ndivyo tunatengeneza ajira za vijana ambao tumewasomesha kwa jitihada kubwa, kwa kujitoa sana fedha zetu kulipia ada mpaka kijana anamaliza chuo kikuu. Kwa kweli wazazi tunakuwa tumejitoa sana, tumewekeza sana. Sasa kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwanza nimpongeze. Waandishi wa habari na ndugu wananchi mliopo hapa, ona wewe unajisikiaje? Unaenda nchi nyingine au huko kwenye mikoa yetu unaona bidhaa imeandikwa Made in Tanzania. Kama Mtanzania na Watanzania ni wazalendo, ni jambo unajivunia sana. Kwa vile vitu ambavyo unaona transformer kama hii, zamani tulikuwa tumezoea kutoa nchi za Ulaya, nchi za Asia, lakini sasa hivi inatengenezwa hapa hapa. Na kwa kufanya hivyo tunalinda ajira na kutengeneza ajira, lakini pia tunasaidiana kujenga uchumi wa nchi. Kwa kwenye hili nampongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono, kwa kuangalia mbali. Sasa Watanzania tunaona kwamba yale ambayo tulikuwa tunadhani hayawezekani, sasa yanawezekana hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania, hebu tu promote Made in Tanzania. Iwe ni huduma, iwe ni bidhaa yoyote, tuanze sisi, uchumi wa nchi tutaujenga sisi wenyewe. Wenzetu nchi za jirani, nimeenda kule nikagundua kumbe mkakati namba moja wa kujenga viwanda vyao ni raia wa nchi hizo kupenda bidhaa na huduma ambazo zinazaliwa nchini, baada ya kusubiri serikali ndiyo idhibiti. Sisi tutaendelea kudhibiti kadri inavyowezekana, lakini mkipenda cha kwetu ambacho kinazaliwa hapa hapa nchini, wala hamna haja ya kuchukua hatua hizo, kwa sababu sisi ni soko tayari. Kwa kwenye hilo na mpongeza rais wetu, ameonyesha njia. Sasa Watanzania tumuunge mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kupenda vile ambavyo vinazalishwa kwenye viwanda ambavyo ni vya kwetu hapa hapa Tanzania, vinaajiri Watanzania wenzetu na vinachangia kwenye uchumi wa nchi. Lakini pia niwapongeze Africab kwa kazi nzuri. Nimefika hapa na katibu mkuu na timu yetu, tumejionea mnafanya kazi nzuri. Na katika hili pia nimpongeze Dr. Kalemani, waziri wa nishati. Kwa kweli baada ya kutoa maelekezo kwamba hakuna kuingiza vifaa vya umeme nchini, tumeona na nyinyi mmetoa ushuhuda kwamba sasa hivi mnauza transformer hapa hapa, cable. Na sasa kupitia ziara hii tutakaa tena na waziri wetu wa nishati Dr. Kalemani, tuangalie ni namna gani tunaweza tukazidi kusimamia maelekezo hayo zaidi, ili sasa mahitaji yote ya vifaa vya umeme nchini yatoke humu nchini kwetu Tanzania. Na katika hili katibu mkuu, tuitishe kikao wazalishaji wa vifaa vya umeme nchini na wale watumiaji wa kandarasi na miradi mikubwa ya kitaifa. Nimesema kwa mfano Stiegler's Gorge, Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power walianza kununua hapa, lakini katikati wakaacha. Sasa tujue kwa nini waliacha. Kama kuna mapungufu yafanyieni kazi, lakini dira ya rais wetu ni kujenga uchumi ambao viwanda vinategemeana.
Standard na watu wa reli
Kwa mfano tumeona nguzo za mbao. Sasa hivi kuna teknolojia ya kutengeneza nguzo za zege. Kwa unakuta kiwanda cha simenti cha hapa hapa, simenti inatumika kutengeneza nguzo kwenye sekta ya umeme, na hivyo ndivyo tunaweza tukatengeneza ajira nyingi kwa wakina mama na vijana hapa nchini. Kwa hiyo tutaandaa kikao cha wadau wazalishaji wa transformer, cable, tukae nao pamoja na watumiaji wale wa kandarasi ili tuweze kutekeleza mwelekeo wa Wizara ya Nishati na Madini wa kuhakikisha local content inazingatiwa katika usambazaji umeme vijijini, katika usambazaji umeme mijini. Lakini nawapongeza TANESCO na REA, wamefanya vizuri katika kutekeleza maagizo ya Waziri Kalemani. Kwa hiyo kwenye hili serikali tuko na nyinyi. Katibu mkuu ameshazungumzia, tumeona hapa mmebanana banana kwa sababu ya upanuzi wa kiwanda. Basi kupitia katibu mkuu Takaa na EPZ muangalie maeneo ambayo mnaweza mkapewa kwenye EPZ ili muweze kuzalisha kwa wingi zaidi, na msiangalie soko la Tanzania tu. Angalieni soko la SADC, angalieni soko la Afrika Mashariki, angalia Afrika, angalia dunia nzima. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya uzalishaji bidhaa na huduma kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini na mahitaji ya maeneo mbalimbali ya dunia. Kwa nawapongeza sana, lakini kikubwa waandishi wa habari kupitia kwenu tuendelee kuelimisha Watanzania, tusapoti bidhaa ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini. Nawashukuruni sana.